Ninaitwa Musa Ngolo, ni diwani wa kata Igoma. Hapa tulipo tupo ndani ya mtaa wa Kakebe. Mtaa wa Kakebe ni moja kati ya mitaa iliyoko ndani ya kata Igoma, mitaa 16. Nami leo nimejumuika na wananchi katika mpira ambapo ilikuwa ni mashindano kwa ajili ya vijana ambao walikuwa wamejigawa. Upande mmoja ulikuwa ni wale mashabiki wa Simba, lakini upande mmoja ulikuwa ni mashabiki wa Yanga. Niwapongeze wale ambao wameshinda na zawadi tumekwisha kuwapatia. Lakini pamoja na kuwapatia zawadi, nimetangaza tena kwamba tunaenda kuanza ligi ya diwani, ligi ya kata ambayo itashirikisha mitaa 16 iliyopo ndani ya kata ya Igoma. Na nitumie fursa hii kuwaalika mitaa yote yaweze kujiandaa ili kusudi tutakapopiga tu kipenga cha kuanza mashindano hayo, basi kila timu iweze kushiriki.
Kwa jina naitwa Lista Adamu Inani, ni mkazi wa Kakebe Bondeni, kata ya Igoma. Shindano nimeanza muda mrefu na hasa mwaka jana baada ya uzinduzi wa dawa za kulevya, uvutaji wa sigara na mambo ambayo hayafai. Baada ya kuliona hili, kwa kweli nililivalia njuga ili watoto wasipate kwenda katika makundi mabaya, wasipate kuvuta sigara, wasitumie dawa za kulevya, wawe watoto wazuri na wawe watoto wema. Mimi ni kiongozi wa jumuiya ya wazazi, katibu jumuiya ya wazazi tawi la Kakebe. Hivyo basi ni muda wangu na wakati wangu kama mama kulinda jamii yangu, hasa watoto. Nina watoto kuanzia miaka 8, miaka 9, 10, 12 hadi miaka 20. Watoto wengine nimewatoa mitaani wakati wakifanya makundi ya aina mbalimbali. Nimevunja hayo makundi na kuanzisha mpira. Nimeweza kununua mipira kwa gharama zangu mwenyewe, na baada ya hapo walimu wa Rodani walinidhamini kunipa kiwanja kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa sababu nafanya kazi nzuri, nami nilishukuru. Na hili ni baada ya kuona Rais anapenda michezo na hasa anapowazawadia. Iliniwia ngumu kuona kwamba yule ni mwanamke mwenzangu na mimi kama mama natakiwa nijifunze kutoka kwake kwa sababu amefanya kazi iliyo nzuri. Hivyo nikaamua kuwakusanya watoto na sasa nina watoto wengi. Naweza kuwa na watoto 120 na nategemea wawe 200 mpaka 300, na nategemea hawa watoto tuwapeleke daraja la pili, la tatu na tuwapandishe madaraja ili wapate kuajiriwa kwenye mpira. Tazama hata kina Samatta, napenda na watoto wangu kutoka Kakebe wawe wachezaji wazuri wa kimataifa. Na ndio maana leo nimeweka mpambano huu kuwaeleza wananchi wa Kakebe, wazazi wenzangu waweze kujua michezo ni afya na pia ni ajira. Na lingine, michezo hii inasababisha watoto wasiende kuvuta sigara, wasivute bangi na wasiwe walevi, kwa sababu wakiipenda michezo wataendelea kuwa wachezaji, hatutawapata wabakaji, wahuni wala wezi. Hivyo ninafurahi kuona kwamba wamewajibika vizuri, na tangu wameanza kuwajibika sasa hivi kumetulia, hatujasikia mwizi wala kibaka Kakebe. Watoto wa kike walio wadogo kuanzia miaka 8 mpaka sasa nina watoto 9. Nataka kukamilisha timu, wao nao wamejipanga kucheza mchezo wa mpira kama wavulana wanavyocheza. Alafu nina watoto wakati miaka 15, 18 mpaka 20. Tuna watoto 12 sasa wasichana, tunajiandaa waanze kucheza netiboli na tumeshaandaa uwanja. Wakisha kuwa tayari nitawaandalia mpira na wataendelea kucheza, na baadaye na wao nitawashirikisha mashindano kama tulivyofanya leo. Malengo yangu kwa baadaye, Watoke hapa wapige hatua, kwa sababu tumesema vijana mpira ni ajira. Kwa hiyo nataka na mimi hawa watoto wafike juu, wafanane na akina Samatta. Ndiyo lengo langu, ili kupunguza watoto mitaani wapate ajira. Na lingine nilikuwa naomba wote watakaonisikiliza wanifadhili, tuwafundishe hawa watoto ujasiriamali. Mimi ni mwalimu wa ujasiriamali, nilijifunza na nina cheti. Kwa hivyo nitakapopata zana matilio, nitawafundisha vijana hawa waachane na kuombaomba, wafanye kazi zao na wajipatie kipato, waendelee kucheza mpira pasipo wasiwasi.
Jina langu naitwa Abdul Maliki Jumanne Kiza. Timu niliyokuwa nachezea ni timu ya Simba. Siri ya ushindi wangu mimi, tumepambana, wachezaji hatujakata tamaa, hatujalaumiana, tumekomaa wote, tukawa tumeambizana wote tupambane tu, kikubwa tufikie malengo yetu, na tumeweza kushinda mchezo huu. Waandaaji nawashukuru sana kwa kuweza kutuletea mashindano haya, kwa sababu ni mara ya kwanza kutuletea mashindano haya. Kwa hiyo waandaaji nawashukuru sana, waweze kutuletea mashindano mengine ili waweze kutuona, watu waweze kutuona, watu mbalimbali, tuweze kufika sehemu tofauti tofauti.
Majina naitwa Pascal Elias, ni mkazi wa Kakebe. Timu ambayo nilikuwa nachezea timu yangu ni Yanga. Neno la kuambia kwa waandaaji kwamba tuwashukuru kwanza kwa kitu walichokifanya, ni kitu kikubwa kwa timu yetu hii. Wametupa vifaa, maana tulikuwa hatuna vifaa, kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunawaambia tena wasitupe mkono, watuunge mkono, waendelee kuwa na sisi. Tunawaahidi. Kwanza sisi ni vifaa. Vifaa hapo ndio tunachowaambia watupatie vifaa, maana vifaa hivyo ndio tunavyovitumia sisi hapa kuendeleza vipaji vyetu, kuinua vipaji vya wengine pia.
Jina langu naitwa Kevin Amos, natokea Kakebe. Nilikuwa naomba serikali iweze kutusaidia kututengenezea viwanja ili tuweze kuinua vipaji vyetu, ikiwezekana serikali ituinue, maana watu sisi ili tuweze kufanyaje, kwa vijana hapa tunasumbuka sana usiku kukabwa nini, hiyo tuweza tukakutana hapa tukazuia hivyo hivyo vitu tukafanyaje, ndio hivyo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Michael Gelvas, ni mwalimu nafundisha shule ya msingi Mandu. Ni mchezaji pia kiongozi wa timu ya Bondeni. Mashindano kama haya yanapokuwa yanaendelea, kwanza yanasaidia kwa vijana kujikeep busy katika mazingira wanayotoka, kwa maana ya kwamba tunawasaidia kuachana na zile tabia hatarishi ambazo zinaweza zikawapelekea wakajikuta katika mazingira magumu kama uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya, ubakaji na mambo kama hayo. Ndio tunaiomba serikali tusapoti hasa kwa maeneo kama haya, kututengenezea viwanja vizuri, tupate vifaa. Nimshukuru pia Mheshimiwa Diwani hata kwa kidogo alichotusaidia kitatusogeza mbele.
Ni afya, michezo ni elimu, si ndio? Kwa hiyo kama jumuiya ya wazazi, kwa niaba ya uongozi mzima nimefika hapa kushuhudia yanayoendelea. Ni malengo kwa ajili ya kujenga afya za vijana, za watoto, lakini pia analeta elimu. Elimu hii sasa hivi michezo ni ajira, si ndio? Kwa hiyo hakuna mwanzo mbaya, mwanzo huu ni mzuri. Na mimi niwatie moyo tu kwamba tutakuwa bega kwa bega kama jumuiya ya wazazi kata ya Igoma, tutawasapoti pale tutakapohitajika.